Habari wanafunzi. Leo tunazama katika ulimwengu wa kuvutia wa Kiswahili, mojawapo ya lugha zinazozungumzwa sana barani Afrika. Mwisho wa video hii, utaelewa tu historia ya Kiswahili, lakini pia utathamini ushawishi wake wa ajabu na matumizi yake kote barani. Kiswahili pia kinajulikana kama Swahili, kina mizizi yake kwenye pwani ya Afrika Mashariki. Kiliibuka karibu karne ya 7 kutokana na mwingiliano kati ya wenyeji wazungumzaji wa Kibantu na wafanyabiashara wa Arabu. Mchanganyiko huu wa kipekee wa mambo ya Kibantu na Kiarabu ulizaa lugha iliyojaa historia na utamaduni. Kwa karne nyingi, Kiswahili kilisambaa bara kutokana na njia za biashara na upanuzi wa himaya mbalimbali. Kufikia karne ya 19, kilikuwa kimekuwa lugha ya mawasiliano ya Afrika Mashariki, kikitumiwa na wafanyabiashara, wasafiri na walowezi. Leo, Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 100 katika nchi kadhaa, ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na hata sehemu za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa tuzungumzie matumizi yake ya kisasa. Kiswahili si lugha ya mawasiliano ya kila siku tu. Ni lugha rasmi nchini Tanzania na moja ya lugha rasmi nchini Kenya. Pia ni lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika. Kuvutia, sivyo? Shuleni, Kiswahili hufundishwa kama somo na kutumika kama njia ya kufundishia katika nchi nyingi za Afrika Mashariki. Pia ni lugha ya serikali, vyombo vya habari na fasihi. Kutoka magazeti hadi riwaya, Kiswahili kinashikilia nafasi ya pekee katika mioyo na akili za mamilioni. Lakini ushawishi wa Kiswahili hauishii hapo. Kimepata njia yake katika muziki, filamu na hata mitandao ya kijamii. Wasanii na watengenezaji filamu maarufu hutumia Kiswahili kufikia hadhira pana zaidi na kutengeneza maudhui yanayogusa sana utamaduni na utambulisho wao. Kwa hivyo wanafunzi, iwe unajifunza Kiswahili kwa ajili ya shule, usafiri au kwa ajili ya kufurahisha tu, ujue kwamba unaunganishwa na lugha yenye urithi tajiri na jukumu muhimu katika ulimwengu wa leo. Endelea kufanya mazoezi, endelea kuchunguza na kukumbatia uzuri wa Kiswahili. Ni hayo tu kwa leo. Ikiwa umeona video hii inasaidia, usisahau kuipenda na kujiandikisha kwa maudhui zaidi kuhusu lugha na tamaduni duniani kote. Asante sana.